Anaanza kucheka. Alafu unapoenda kumalizia na yeye niko nasemwa. Sasa arudishe midomo nashindwa na wakinye. Haya maisha tunayo enjoy leo ndo tuna enjoy uhuru. Tungebaki kwa wale wakoloni mikononi mwao tusingekuwa hivi.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Leo tumepata bahati bwana ya kuja kupiga story kidogo hapa na mama
Mawigi.
Mama Mawigi.
Mama Mawigi.
Mama Mawigi, we ni comedian lakini tumekuona umeingia mpaka kwenye stand up comedy. Hii kwanza ilikuwaje kwaje hii mpaka tunafikia hapo?
Kwenye stand up comedy ndio nilikoanzia. Mimi nimekuwa kwenye platform ya Cheka Tu Live Stand Up Comedy. Kwa sababu ile platform aliitengeneza mwanangu Koi Mzungu.
Koi Mzungu ni mwanao kabisa.
Koi Mzungu ni mtoto wangu wa 4 katika watoto wangu 6. Yes. Kwa hiyo yeye alivyotengeneza platform ile akasema mama nakujua ni mcheshi, twende tukafanye stand up comedy.
Okay. Mama, manake una watoto sita. Unaweza kunitajia majina yao haraka haraka?
Yes, ninaye Beatrice, ninaye Kelvin, ninaye Elizabeth, ninaye Koi Mzungu, ninaye Clay na Clinton.
Clinton ndo wa mwisho.
Ndo wa mwisho, meneja huyo.
Okay, lakini watu wengi wanakujua kwa jina la Mama Mawigi.
Ndio. Mama Mawigi ni jina la kazi. Nimeitwa Mama Mawigi kwa sababu mimi ni designer wa mawigi. Urembo wa kina mama, mabanio, mawigi, vitu vyote, necklace, nini, earrings. Yaani mimi mwenyewe si unaniona nilivyo mrembo? Sasa. Kwa hiyo nikaitwa Mawigi kwa sababu na design mawigi.
Mama Mawigi.
Kwa hiyo nikaingia hata kwenye sanaa ya hii ya vichekesho. Watoto wangu wenyewe wakashauriana wakasema nenda na hilo hilo Mama Mawigi kwa sababu ndio watu wamelielewa.
Mama Mawigi.
Ndio.
Wow, kwa hiyo unataka uniambie una watoto 6 lakini ukaona Mawigi ndio lio.
Mawigi ndio mtoto mkubwa. Ndio first born.
Lakini ndo anayekupa kula.
Yes, ananipa kula. Na wale wengine pia wananipa kula, wananilea. Ila sema Mawigi ananipa furaha zaidi.
Mawigi ndo unashinda naye muda mwingi.
Muda wote. Yeye hajai kwenda hata shule. Tunakaa naye tu. Tunachana wakati wa kulala.
Mama, tunakuona kwenye sana sana sasa hivi mitandaoni unafanya wewe mwenyewe clip zile fupi fupi, alafu kwenye stand up comedy vile vile upo. Ule ubunifu, utunzi, uandishi ule nani anaufanya sasa?
Mimi naandika mwenyewe. Stand up comedy ni maisha yetu ya kawaida kabisa. Hapa tunapoongea unaweza ukatengeneza panchi hapa hapa tulipo. Kwa hiyo mimi naandika mwenyewe tu kufanana na maisha tunayoishi ya kila siku, piga chafya. Kama umeona juzi nimeongelea kuhusu chafya. Yaani umeona ni maisha ya kawaida tu. Na niamka asubuhi nikapiga chafya pap. Sasa mwanangu mmoja akasema pole, nikasema hivi kwa miaka hii chafya tunapeana pole au hongera au hizo za zamani hizo blessed sijui nini zamani. Wakati chafya sasa hivi papa watu wanafikiri umelipua baruti. Kila mtu yai. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida comedy, ndio maana huwezi kukosa cha kusema. Kwa hiyo uandishi mimi naandika mwenyewe, ila naweza kupata idea kwa mtu pia.
Una enjoy.
Na enjoy sana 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 kuliko kawaida.
Miaka mingapi sasa hivi ya kuzaliwa mpaka sasa hivi?
Hii ngoma hapa ikifika mwezi wa 12 huu tunaouendea huu nafunga 63.
Mtanzania mzoefu.
Yes. Nilikuwepo kabla ya Tanzania. Nilikuwepo na Tanganyika.
Kwa kifupi ulipata uhuru.
Nini ndio niliupokea. Niliupokea.
Okay, lakini kuna watu wanachukulia uhuru kawaida kawaida. Yenyewe wewe experience yako unavyofikiria, unavyokumbuka kipindi cha uhuru, miaka mingi imepita mpaka sasa hivi tupo digitali, vitu gani labda unaweza kujivunia?
Mimi najivunia kwanza ile tu kuwa, hata wewe binadamu kuwa wewe mwenyewe hapo kuwa huru. Si unajua? Kwa sababu kweli kipindi cha mkoloni sisi tulikuwa hatujajitambua. Ila historia inatuambia ilikuwa ni manyanyaso. Sasa kama alikuwepo manyanyaso, ina maana leo tunavyoishi hivi leo, tuna enjoy hivi mimi na wewe, ni kwamba tumefurahia kwamba kule nyuma kulikuwa na maisha tofauti na haya. Ndio maana tunaambia tumekombolewa kutoka mikononi mwa wakoloni. Ina maana haya maisha tunayo enjoy leo ndo tuna enjoy uhuru. Tungebaki kwa wale wakoloni mikononi mwao, tusingekuwa hivi.
Ni sawa kabisa mama, wanasemaga nyani mzee amekwepa mishale mingi. Kuna
Mingi, yes.
Nyinyi ndio mmesurvive ile 78 ile vita.
Ndio tena mimi wakati ule nilikuwa niko binti nasoma sekondari. Kwa hiyo ile tulipata shida, tulikuwa tunalala kwenye mashimo. Unajua mimi ni mtu wa Bukoba. Kule ndio ulikuwa uwanja wa vita kabisa. Lakini mpaka hivi yani mwasisi wetu Julius Kambarage Nyerere alifanya kazi kubwa. Alifanya kazi kubwa. Tumelala kwenye mashimo, tumeinuka na ndiye katukomaza, tukawa na weledi kabisa. Unatuona watu wa zamani hatuna mbambamba. Tuko vizuri. Tumelala
Wakurungwa.
Tumelala kwenye maandaki, tumeibuka, tumekimbia, tumeenda huku. Ina maana imezidi kutuimarisha, kutukaza. Na ndio maana mpaka leo Mtanzania analinda mipaka yake. Kwa sababu rais alishatuambia, adui akivuka mpaka wako tukakumaliza. Hata katika maisha yako. Yaani adui akavuka mpaka wako tu akaingia nyumbani kwako akakumaliza.
Safa hizi.
Ndio.
Adui akivuka mipaka yako
amekumaliza. Hata katika maisha ya kawaida. Jitahidi adui mpende wenyewe wanamaanisha kidini, si muombe, vifanyie vyote, lakini mpaka wako asivuke. Huko huko, huko. Tuelewane, tuombeane, lakini hapo usije. Hiyo ndio mbinu ya adui.
Mama unaniambia miaka 63. Lakini nguvu zipo, mbona unaonekana watu unaweza kuzipanga na koi pale akisugua.
Na yeye nampangua vitasa. Vitasa namzingua.
Siri ni nini? Urembo, nguvu zote unazo.
Yes, namshukuru Mungu kwamba kwanza nimejaliwa afya njema. Na nimepata afya njema kwa ajili ya mazoezi. Mimi ni mtu nashughulika. Nyumbani kwangu ni nje ya mji kidogo kama unavyoona huko panaitwa Mapinga. Kwa hiyo nimelima migomba, sijui nini, nafuga. Kiamka asubuhi niko busy saa 11 nazungukia maeneo nafanyaje. Kwa hiyo hii ni mazoezi. Siendi gym, gym iko nyumbani kwangu kwa ajili ya shughuli hizi za kawaida. Nikitoka hapo sasa, sanaa ya ucheshi ni mazoezi pia tosha. Gym inaanzia kichwani. Maana ucheshi unaweza ukawaza hata saa 8 ya usiku ukapata pointi ukanyanyuka ukaacha hata ukaanza kuandika. Unajua hapo tayari ubongo umeufanyia masaji. Na ubongo ndio unaleta afya mwilini. Yaani ubongo ukichangamka na mwili nao wa. Ubongo ukilala ndugu yangu utatibiwa. Utapigiwa hadi manyanga. Aliyekuloga utapata watu wasema, hivi karogwa chirogo gani? Chirogo hachitibiki. Ni ubongo umeumia. Kwa hiyo afya na ni sanaa ya ucheshi ni nzuri, inaanzia kwenye ubongo, mwili wote unakuwa na afya njema. Mimi hapa nipo siumwi magoti, kichwa, kiuno, wala visigino. Na umwaga njaa tu.
Kuna hii kauli ya kusema comedy sio utani. Na sisi tunajuaga mnatania.
Comedy ni maisha halisi, lakini kwa jinsi tunavyoipeleka kwenye jamii ndio inaenda kiutani. Kwa comedy hata kama inakuumiza, inakuingia huku unapata tabasamu. Umeambiwa ukweli lakini kwa njia ya ucheshi. Sasa unacheka kurudisha midomo unashindwa. Ushaambiwa hivyo. Ushaambiwa.
Unamchana mtu kiutani lakini ndio umeshamwambia.
Ushamwambia hivyo na anaanza kucheka. Alafu unapoenda kumalizia na yeye niko nasemwa. Sasa arudishe midomo nashindwa na wakinye. Kafurahia, kaumia, lakini katabasamu mwisho wa siku. Ndio cheka tu, wewe cheka tu. Wewe utacheka vyovyote vile.